Naam, e bwana, baada ya yale ambayo yametokea, tunafahamu kwamba kuna bidada ambaye anafahamika kwa jina la Catherine. Bidada Catherine bwana ameamua kuja kuzungumzia hili swala, yaani hakupendezwa kabisa na maudhui ambayo Cutting Master ameyafanya kwa hawa watoto. Yaani hawa watoto kuwapa bidada pale wamtongoze ni kitu ambacho hakijawafurahisha watu wengi sana, hususan watu ambao ni watu wazima wanaojitambua, watu wenye familia zao, hawajapendezwa nacho hata kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja bidada Catherine bwana akaingilia kati na akalizungumzia hili, na hii sio mara ya kwanza, tumeshazungumza vitu vingi sana ambavyo bidada huyu amekuwa akivizungumzia hususan kwenye swala la mmomonyoko wa maadili na mambo mengine kama hayo. So hili ni kama la pili hivi kama sikosei. So hii imepewa attention sana kutokana na kwamba unaelewa kabisa kwamba Cutting Master ni saluni ambayo ina umaarufu sana kutokana na kwamba ni saluni ambayo inanyoa sana wadada wengi hapa mjini na hivi bwana. Kwa hiyo watu wengi sana huwaga wanaifuatilia kutokana na baadhi ya content ambazo huwaga zinapakiwa katika kurasa zake za mitandao ya kijamii. Sasa moja kwa moja ni kwamba bidada Catherine bwana amelizungumzia hili swala hususan kwa hawa watoto, ameona kwamba haikukaa sawa, ni jambo ambalo halikuwa la kistaarabu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo alizungumzia kwa mara ya kwanza, nadhani unakumbuka. And then Cutting Master kumbe bwana alimDM huyu dada, maana huyu dada yeye ndo ameileta hii issue kwenye public eye. Ilikuwepo kumbe tokea zamani, lakini huyu dada alipokutana na hii video akaja akaikosoa kuonyesha kwamba bwana hiki kitu hakikuwa sawa, na huyu mtu ambaye amefanya hizi content na yeye naye pia hakuwa sawa. Umeona bwana. Kwa baada ya kufanya hivyo sasa, moja kwa moja ndo watu wakaanza kupay attention kuhusiana na hili swala, na at the end of the day ni kwamba watu wakaanza kufuatilia kinachoendelea, na mpaka serikali pia, Mheshimiwa Waziri Gwajima Dorothy, mtu ambaye yuko very active, yani katika mawaziri ambao wako very active na vitu ambavyo vinahusiana na mambo haya ya mitandao ya kijamii hususan kwenye swala la mmomonyoko wa maadili, basi Mheshimiwa Gwajima yuko on point. Umeona bwana, kwa alivyotagiwa tu moja kwa moja akadili nayo na akatuma jeshi na akawatuma watu kwa ajili ya kuanza kufanya uchunguzi kuhusiana na hiyo saluni ya Cutting Master, kwa sababu tunajua kabisa pale wadada ni wengi sana wanaendaga kunyolewa na kuna ma content fulani hivi watu waga kama vile hawayapendi kwa namna moja au nyingine, lakini kuna wengine wanapenda kama unavyoelewa vijana jinsi walivyo. Sasa basi Bibi Catherine bwana, baada ya kufuatwa DM na Cutting Master, maana issue imesha kuwa kubwa na mpaka mheshimiwa waziri naye pia ameshaanza kudili nayo perpendicularly, imepelekea Cutting Master DM huyu dada Catherine. Sasa Catherine baada ya kuwa DM na Cutting Master amekuja tena kulizungumzia hilo swala kwa mara nyingine, na nataka hapo uisikilize alichokifanya.
Mnaendeleaje na tumaini mmeshinda salama. Jana niliposti ile video inayomuonesha huyu kaka kinyozi Cutting Master akiwafundisha watoto ama akiwahamasisha na akiwapa maelekezo watongoze. Nafikiri mmeiona hiyo video. Sasa nimeshangaa, of course, yani nimeona nikimjibu inbox ngoja nimjibu public kwa sababu na penyewe hata nakosa jibu la kumjibu. Amenitafuta, amenitumia audio hii hapa, hebu isikilize hii audio alafu mnisaidie nyinyi watu wazalendo kunisaidia kumjibia hiki alichonitumia. Hebu msikilizeni.
Catherine, huwaga nakuheshimu sana na nakukubali sana na nakupenda sana, ila unachokifanya sijui kama unaona uko sahihi, lakini binafsi mimi naona uko sahihi. Hiyo interview wewe umeiona leo, hiyo interview ni ya muda mrefu, na interview hiyo imezungumzia vitu vingi sana hapo. Imezungumzia habari ya siasa, imezungumzia habari ya familia, imezungumzia habari ya shule, imezungumzia habari ya vitu vyote. Na kama ukiangalia hiyo ni content ambayo imetengenezwa kwamba hebu nione talenti yenu kama mna uwezo wa kufanya kitu kama hichi eh? Sasa wewe unavyosema kwamba nifungiwe, haya, nikishafungiwa familia yangu utaelewa wewe my sister? Au labda nikamatwe, nikishakamatwa inakuweje? Wewe utafaidika na nini nikishakamatwa? Hawa watoto ni waigizaji, kwani hauwajui hao watoto? Si ni waigizaji na ni watu wa kuongea sana, au wewe huwajui hao watoto my sister? Haya, sawa, kama umeona wewe ni sawa kuongea hayo uliyoongea, au kama ni content kwako sawa, by the way, lakini mimi binafsi sijapenda ulichokifanya. Ungenifuata DM ukaniambia master, moja mbili tatu, mbona mimi ningekuelewa tu. Unapokuja kuitengeneza kama hivyo, unatagi viongozi na nini, mimi nikiharibikiwa wewe itakusaidia nini?
Sawa, haina noma. Asante sana.
Una madimpozi fulani hivi mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo. Samahani. Oh, hili umbo ni zuri sana jamani. Nzuri sana jamani. Nimelipenda sana. Kwa sababu unajua mtoto fulani amazing. Hata ukikaa na mimi, ukikutuliza kifuani.
Yeah, so bibie Catherine akaamua pia kuposti hii video kwa mara nyingine ili kuwakumbusha watu kitu ambacho Cutting Master alikifanya na kuposti mtandaoni kuhusiana na hawa watoto wakimtongoza huyu dada kwa yeye kuwashinikiza wafanye hivyo.
Nimelipenda sana kwa sababu unajua mtoto fulani amazing. Hata ukikaa na mimi, ukikutuliza kifuani, kikweli utatulia mpaka nyota una yes, umetulia na mimi. Mtoto mzuri, mtoto nimekupenda, mtoto mweupe, rangi ambao rangi ya ulisi, umelisi kwangu rangi kikweli.
Yeah, so baada ya hapo ni kwamba bidada Catherine akaendelea kulizungumzia hili swala kwa jinsi ambavyo sasa response yake ilivyo, alivyorespond kuhusiana na hii issue ya Cutting Master baada ya mambo kuwa mazito huko mtandaoni. Tunafahamu kwamba Cutting Master amemDM kama mwenyewe alivyosema. Kwa hiyo moja kwa moja bidada Catherine sasa ameamua kumjibu public.
Umenitumia message kwamba Catherine, nilikuwa nakuheshimu sana, sio nakukubali sana. Mimi hata usiponiheshimu nipunguzii chochote. Alafu mimi sioni kama faida kuheshimiwa na mtu ambaye hajiheshimu, kwa sababu wewe hujiheshimu.
Anaelekea elekea. Watu zangu za kichochoroni.
Kwa hiyo wala hujui thamani ya heshima, kwa sababu mwanaume ambaye anajitambua, anajielewa na anathamini familia yake, nafasi yake kama baba katika familia, nafasi ya mume katika ndoa, huwezi kumkuta amekaa anafanya huo ujinga ambao unaofanya wewe, kwa sababu pia ni kwa sababu tunakuvumilia hata hizo content zako za wadada unavyowafanisha interview, wadada unavyowakatisha katisha, wanakatika, wengine wamevaa nusu utupu kwenye saluni yako. Huwezi ukasimama ukaniambia tu ulikuwa unaniheshimu. Sasa mtu unawezaje kuniheshimu wakati wewe mwenyewe hujiheshimu? That's not a big deal kwangu. Hiyo namba moja. Namba mbili, unasema eti oh, familia yako itakula wapi ukifungiwa sijui nini nini. Sasa wewe unachokifanya unaona ni sawa. Unajua image mbaya ama damage kubwa ambayo unaitengeneza kwenye kizazi chetu ama kwa watoto, Ama kwa namna tu ambavyo huwa unafanya hapo saluni kwako. Yani wakiitwa watu wa baba ambao ni wanajiheshimu, wanatunza maadili, Cutting Master unaweza ukatoka. Kingine labda let me nikwambie, umesema kwamba eti wewe ulikuwa unataka kujua wana kipaji gani. Kweli hivi nyie mmemsikia kwenye hiyo audio unayonitumia unaniambia vile ndo unawaambia kipaji gani? Really? Na nimekujibu kwa bahati mbaya. Katika watu ambao huwa tunatamani wajae kwenye mfumo ni wewe, na tuna profile zako nyingi sana kaka kinyozi. Mi niseme hivi kwa niaba ya kamati yetu, kama tumekukera na wewe hujagundua kosa lako, basi hata ukaomba radhi wa Tanzania ama ukaomba radhi kwa wazazi, ukaomba radhi hata kwa serikali hii ambayo inapiga kelele tuzidi kutunza maadili yetu. Kama hujatambua kosa lako, una shida and you are not a gentleman, kwa sababu real gentleman hawezi kufanya vitu unavyovifanya. Kwa Cutting Master, mimi nazungumza hapa kwa niaba ya kamati yetu, kwa sababu unalalamika tumekukera, hujafurahi. Nenda kituo chochote cha polisi, nenda. Alafu mimi na kamati yetu tutakuja na mafaili, tutakuja na ekaeka zote ambazo zinafanyika, zile unazofanyaga zile na wadada, mnavovunja maadili. Tuna faili kubwa, tunataka hata tuwaombe hata TCRA watusaidie juu ya ambayo content unazotengeneza. Kwa hiyo si, mimi nimekuruhusu kwa niaba ya kamati yetu, kwa sababu mimi huwa siongeaji tu. Na mbaya zaidi wapo unafikiri sometimes kamati yetu tunaongeaga tu ni mimi na Mwakyembe. Nyuma wako watu zaidi ya 1000 ama 2000, my friend. Sawa, Cutting Master, we are ready. Tuko tayari kwenye battle as long as tunapambania maadili ya nchi, as long as tunapambania uzao wa watoto wetu wa Tanzania, tuko tayari na battle na wewe. Wewe uko tayari Cutting Master? Uko tayari? Haya, tuingie kwenye battle. Mimi nasubiri majibu yako. Karibu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapo ndipo sehemu ambayo hili sakata limefikia. Na huyu bidada Catherine ameposti hiyo akaandika kwamba mwiteni yule kinyozi alihamasisha ngono kwa wale watoto, kuna ujumbe wake huku mchungu, alafu akamtagi pia Mheshimiwa GWAJIMA kwa mara nyingine. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.